Usiku wa kuamkia leo, kwa maana ya usiku wa jana, kumekuwapo na ugawaji wa tuzo za Tanzania Music Award, unaweza kuita TMA 2022. Sasa hapa mkononi mwangu niko na listi ya baadhi ya wasanii maarufu ambao jana umekuwa ni usiku mzuri kwao na umekuwa ni usiku wa tuzo kwao, lakini pia umekuwa ni usiku mzuri wa historia katika tuzo za Tanzania Music Award. Sasa hapa tuzo hizi zilitolewa na mgeni rasmi waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ambaye aliweza kuongozana na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA, lakini pia alikuwepo katibu mkuu wa wizara, lakini pia walikuwepo viongozi kibao, mabalozi wa nchi tofauti tofauti, Ufaransa na nchi nyingine nyingi duniani. Sasa mkononi mwangu niko na listi ambazo za wasanii waliobeba tuzo hizo maarufu kutokea Bongo, lakini pia kutokea nje ya nchi ya Tanzania. Bana, hapa niko na listi hii. Sasa nianze na msanii bora wa kike wa Reggae Dancehall ambaye tuzo hii ilikwenda kwa Diparato, lakini pia dansa wa kike bora wa mwaka 2022 tuzo hii imekwenda kwa Angel Nyigu. Msanii bora wa kiume wa Reggae Dancehall Baresti, au sio? Lakini pia mwimbaji bora wa kiume wa taarabu imekwenda kwa Hassan Doko. Mtumbuizaji bora wa kike mwaka 2022 imekwenda kwa Fina ama Sarafina, lakini pia mtumbuizaji bora wa kiume mwaka 2022 imekwenda kwa Sholo Mwamba. Producer bora wa hip hop 2022 Est Kiz, lakini pia mwanamuziki bora wa Afrika Kusini imekwenda kwa Costa Titch. Anyway, RIP Costa Titch, kwa sababu kama ulikuwa hujui taarifa hii, muda mchache uliopita Costa Titch aliweza kufariki dunia akiwa na perform jukwani. Sasa imekuwa ni habari ya kuhuzunisha kwelikweli, kwa sababu imekwenda kama vile kustimulate pale ambapo palikuwa tayari pameanza kukauka hivi, ni kama kutuonesha kidonda pale ambapo ulikwenda kumtaja Costa Titch, na imekwenda kuinua kumbukumbu nzito za kazi ambazo tayari amezifanya, and then ni kama hivyo tayari Mwenyezi Mungu alishamchukua katika mbele za haki. RIP Costa Titch, but congrats kwa hiki ambacho TMA, lakini pia Watanzania wameweza kuvote kwa ajili yako kama Costa, mwanamuziki bora kutoka Afrika Kusini Costa Titch. Msanii bora wa kiume wa Singeli, hakuna ambaye anapinga kwa sasa. Dulla Makabila na ngoma yake Pita Huku imempeleka huko ambako Watanzania wameweza kuona nini ambacho anatakiwa kufanya na wakavote kwa ajili yake. Nao ni msanii bora wa kiume wa Singeli mwaka 2022 tuzo za Tanzania Music Award. Mwimbaji bora wa kiume wa dance, kwa maana ngoma fulani hivi zile za zamani zamani kidogo, imeenda kwa Melody Mbassa. Lakini pia kuna tuzo ya kipekee sana ya heshima ambayo amepewa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia tuzo hii ilikuja kupokelewa na mtoto wake Miraji Jakaya Kikwete ambaye alikuja kumrepresent mzee, kwa sababu mzee alikuwa na hudhuru kidogo ambayo ilimfanya kukosekana katika tuzo hizo. Lakini pia DJ bora wa mwaka wa kike mwaka 2022 imekwenda kwa DJ Mami, fanya vizuri sana. Lakini pia msanii bora wa kiume chipukizi imekwenda kwa Kontawa na ngoma yake ya Champion. Ngoma imekuwa kubwa sana mwaka 2022, wengi wangeshangaa kuona Kontawa anakosa tuzo kama hii, kwa sababu ni tuzo ambayo kiukweli inamstahili. Ngoma Champion imegonga kila eneo, kwenye bodaboda, daladala, mama sokoni, vijiweni, kwa washikaji ambao tunapambana, au sio? Imekwenda kuboost vijana wengi ambao walikuwa wameshajikatia tamaa, lakini mwisho wa siku wameperform pakubwa. And Diamond Platnumz yeye kachukua tuzo ya msanii bora wa kiume chaguo la watu. Hapa amekwenda kuungana na Zuchu ambaye pia amechaguliwa kuwa msanii bora wa kike wa Bongo Flava, chaguo la watu, au sio? Sasa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walikuwa katika kategori moja, lakini katika engo tofauti kwa maana ya gender, lakini wote wamebeba tuzo hizi. Lakini pia kuna Mbosso, yeye amechukua katika msanii bora wa kiume wa Bongo Flava. Katika kategori hii Mbosso alikuwa yupo na artist kama Alikiba, Harmonize, Yes, na wasanii wengine kibao ambao walikuwa wakishindana naye katika kategori hii. Na the end of the day Mbosso amekuwa ni mshindi wa tuzo. Rosa Ree amekuwa ni mwanamuziki wa hip hop wa kike wa mwaka 2022. Yeye kabeba tuzo hiyo, lakini pia kolabo bora ya mwaka imekwenda kwa ngoma Nitongoze ambayo ameifanya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, na Rayvanny akabeba tuzo hiyo ya kolabo bora ya mwaka 2022. Wimbo bora wa mwaka umekwenda kwa Jay Melody, ngoma Nakupenda, ngoma ambayo imestahili kabisa tuzo hii, na hata ukiangalia katika tuzo hizo wakati wanairepresent ngoma hii Nakupenda kuwa ngoma bora ya mwaka 2022, shangwe lilikuwa juu sana, kwa sababu ni ngoma ambayo imegonga kila aina ya kona. Ukiingia kwenye maharusi, kwenye masherehe tofauti tofauti, unaisikia ngoma hiyo ambayo kiukweli imekuwa viral kweli kweli kutokana na ukubwa ambao ameifanya. Of course Jay Melody anazidi kufanya ngoma nyingi kali ambazo tayari sasa hivi zimekuwa viral mtaani. Sasa hivi ukipita mtaani huwezi acha sikia ngoma kama Sawa, lakini pia utasikia ngoma kama Nitasema. Sasa unaweza kuona ni namna gani ambavyo Jay Melody ameamua kupiga kazi kweli kweli. Na mstahili, he deserve to be honored katika tuzo hii kwa sababu ameipambania, au sio bana? Sasa hapa ni listi ambazo nimekuwekea za mastaa tu baadhi ambao wamekwenda ku make headlines na kugonga touchline katika tuzo usiku wa kuamkia leo, ambapo zimefanyika katika ukumbi wa The Dome Masaki pale, na lile jukwaa lilikuwa linawaka moto kweli kweli kwa sababu ya tuzo hizi ambazo zimetolewa hapa. Kama utakuwa una kumbukumbu na mimi, wakati tuzo hizi wamezi address wizara lakini pia BASATA kupitia kurasa zao za mitandao, walikuja wasanii wengi kukosoa katika namna ambayo waliweza kufanya. Hata hapa unaweza ukaona wasanii wengi hawakufika, hawakuwepo katika tuzo hizi. Ukiachana tu na kwamba walikuwa katika majukumu mengine ya kikazi, kwa maana industry hii ambavyo imewakimbize, lakini kuna ile chembe chembe ama particles za kule kama kuzigomea hivi. Kama tutakuwa nakumbuka, wasanii wengi walikuja kuzilalamikia hapa, na hata baadhi ya maartisti ambao hawakuwekwa kwenye tuzo hizo walikuja kulalamika. That's why unaweza ukaona usiku wa tuzo ulikuwa unapokelewa sana na baadhi ya watu ambao walikuwa wanakuja kuwawakilisha. Ingewezekana kama ingekuwa rahisi wangekuja wao, kwa sababu pia ni tuzo kubwa ambazo kama huwa nyingine wanazifuata nje ya nchi, wanasafiri. Hata hii ingewezekana kuja tu kwa sababu ni Bongo na wengine walikuwepo Bongo hawakusafiri. Na taarifa za wasanii ambao pengine walikuwa hawapo ni kama Diamond Platnumz ambaye yeye alikuwa yuko na show huko nchini Ujerumani katika mji wa Berlin, na Harmonize ambaye pia alikuwa yuko na show nchini Marekani. Sasa nini mtizamo wako kutokana na tuzo hizi ambazo wasanii wengi wameweza kujinyakulia hapa, lakini pia mdada Zuchu akiwaongoza kwa kubeba tuzo 5? Weka mtizamo kwenye sehemu ya comment hapo, na nikusihi kusalia hapa kwa taarifa zaidi. Niite Voice of Siraji ama Mr. Hello Again, fuata Instagram kama Voice of Siraji underscore. I'm sign out, wakati mwingine, bye bye. Enjoy.